Mambo vipi mzee baba?
Poa mzee, inakuwaje?
Kama unaitwa nani mjomba?
Kama kawaida. Bwana, naitwa Mushe. Mushe.
Unaishi wapi?
Bwana, naishi Mbagala.
Nimeambiwa kwamba wewe ndo mwamba, yani unamfahamu Baltasar kushinda mtu mwingine yoyote wewe.
Sasa kama unavyoona, kwanza naitwa Mushe. Unajua maana Mushe ni kirefu chake ni Mushedede.
Ah, Mbosso
Wanajua wenyewe.
wewe. Mwamba unamuelezeaje sasa Baltasar Engonga?
Bwana, kwa mimi bwana, mimi naichukulia kwa side mbili yani. Side moja kwamba mwamba ni mwamba. Unaona, kwa sababu unajua kwenye swala la kuchukua wanawake 400 sio swala dogo, si unajua? Kwa another side jamani, kama kaonyesha kitu fulani hivi, ubadhirifu wa fedha pia na swala la kuwaheshimu wanawake, yani namaanisha unyanyasaji. Unaona? Obvious zile videos zinaonekana kama jamaa alitumia pesa kuwarubuni wale, kwa sababu kwa kawaida tu huwezi kumchukua mke wa pasta tu hivi hivi kirahisi, au kumchukua mke wa mkuu wa polisi, unafikiri sio kitu kidogo. Kwa hiyo jamaa alitumia nguvu ya fedha ambao kimungu mungu hata kimaadili sio nzuri, lakini kwa side nyingine, akija kwa side yetu akina Mushedede, jamaa poa tu, kwa sababu nguvu si anazo.
Wanasema kwamba walikuwa wanamlipa wanawake wenyewe.
Hapana, hapana, hapana. Kiuhalisia unajua kuna vitu vipo wazi. Tunajua jamaa alikuwa mkurugenzi wa bodi ya fedha ya Equatorial Guinea. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye, yani masuala ya mauzo ya fedha yote lazima apitie kwake, ndo hayahakiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisema eti haya labda mke wa mjomba wake alikuwa mjamzito, anaweza kodi hela, alikuwa analelewa na yeye, ataweza kumlipa tena kweli? Kwa jamaa alikuwa amepanga kufanya ushenzi, unaona? Lakini hivyo, kwa hii picha ina sura mbili. Hiyo sura ya kwanza ya ushenzi na nguvu ya fedha, mwisho wa siku sio kitu kizuri unajua kwa jamii. Unaona? Lakini ndio vile ki side nyingine ukija kimtani mtani, brother, jamaa mwanaume.
Unaamini kwamba Tanzania watu kama wale wapo?
Of course unajua hivi vitu bwana, kwanza dunia ina siri, alafu mambo yapo unajua kwenye kwa sisi ambao kidogo tulipitia pitia baadhi ya interview fulani hivi, unaona? Ndio interview na wanawake. Kabisa unaona kabisa umemzidi vigezo vya vyeti na vitu kama hivyo, lakini hata experience tu kwa umemzidi, lakini kwa sababu yeye anakuwa ana jinsia ke, basi anakuwa priority, anapewa priority ya kupewa kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku kuja kumuuliza kwambia mimi bwana nililala bila nguo. Kwa hiyo unaelewa tu, sema kwa sababu hayaonekani, si unajua zile. Kwa hiyo basi, lakini yapo hapa huku huku mtaani kwenye kupeana kazi za mtaani na vitu kama hivyo yapo. Kwa hiyo utafanyaje tu na hela?
Wanaume mnaumia sana.
Inaumiza sana mzee, lakini ndio hivyo. Hamna namna, hatuwezi kukwepa kwa sababu ndio jamii yenyewe. Yaani kimsingi tu ni kwamba hivi yule jamaa akawakilisha karibia, yani kawa balozi wa dunia nzima kwa wale ushenzi. Kuna washenzi kibao, yani naweza kusema millions of washenzi wamejaa, yani wanafanya vile, lakini kwa sababu hawaonekani nini na ndio vile kwa sababu ya kuchukua video. Kuna watu ambao wanafanya tena ofisini hawachukui tu video, lakini vile vitu vipo vinafanyika kila siku. Kwa hiyo ushenzi wao tu watu wanafanya mzee. Mimi nakwambia watu wanafanya. Experiences zipo kibao ambazo huwezi kuzieleza ndani ya kamera, lakini mambo yapo, yani kila siku yanafanyika brother.
Alianza P Diddy, akafata yeye. Unaona ndo dunia inapoelekea ndo mwisho sasa.
Kama hivyo kuna P Diddy ambaye alikuwa anatumia nguvu ya ustaa wake na pesa zake, japo alikuwa anafanya mpaka kwa wanaume ambao yani obvious ni vibaya, unaona? Japo sawa mwanamke anaweza, lakini ndo vile kimaadili sio nzuri, lakini wapo yani wakina P Diddy kibao, wapo hapa mbona mtaani kibao. Kuna video kibao za kina chuma cha chuma sijui wale, sio walikuwa wanatumia hela. Kwa hiyo ni wale wale tu. Sasa ushahidi ni kuitokea East Africa, tena Tanzania. Washahidi wameona vya kuona kwa sababu zile video zipo kibao. Kwa hiyo hela bwana ndo naongea. Sisi tusiokuwa na hela tunapambana, lakini cha msingi ni kwamba hivi hata ukitaka kuchagua mwanamke wa kuoa, mimi nachoona ni bora uchukue mwanamke fulani hivi ambaye wa kawaida atakaa nyumbani kwako, unaona? Lakini ya mambo sijui ya kusema eti mke wangu kaenda dukani sijui sehemu fulani au wote tutoke tuingize wote hela. Ndio mwisho wa siku hivyo mtu anaweza kujiua, unajua, kwa sababu unakuta kwa jamani, nimeangalia video yake mwanamke kaapia 3 times, yani kwenye video tatu, katokea huyu mwanamke huyo mmoja. Unafikiri mwamba yupo katika hali gani? Kama una loss unaweza kujiua. Kwa hiyo hivyo yote tu kwa sababu ni masuala ya riziki kwamba mwanamke alete, mwanaume alete.
Unaitwa nani mjomba?
Kwa majina naitwa Kalegea.
Umemsikia mwamba mmoja hivi anaitwa Baltasar Engonga kutoka Guinea.
Huyo mwamba nimempata mwanangu, nimempata kabisa, stori zake na nini nimezipata, zingine nimeibiaibia kuziona kwa washikaji yani. Kwao nimempata.
Umekichukuliaje yani kile kitendo?
Kwangu mimi Kwangu mimi ni kwamba kile kitendo alichokifanya kimeonekana ndani ya jamii ni kibaya, kutokana na kwamba kimeshaonekana kwenye jamii, lakini kisingeonekana kwenye nani, kwenye vyombo vya mitandao, kisingekuwa kibaya kutokana ni swala la faragha. Na serikali pia inasemekana imeingilia masuala yake ya nini, ya kifaragha, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya watu wanasema kwamba lile swala ni jamaa alifanya makosa kwenye serikali, kwa wakaamua kuchukua vitu vyake kama kufanya uchunguzi, ndo wamekuta vile vitu kwenye masuala ya kompyuta na nini wamevisambaza. Kwa kiufupi ni kwamba hayo masuala huenda yapo hata kwenye jamii zetu, sema ni kwamba hayajatokea katika namna ilivyomtokea huyo mshikaji.
Kwamba hata Tanzania hivyo vitendo vipo yani.
Hivyo vitendo vipo hata hapa Bongo vingi, tusema tu muda hujafika. Muda ukifika nyie wenyewe mtashangaa kwamba kuna watu wengine vimewatokea, lakini ni kwamba huyo mshikaji vimemtokea basi tu kwa sababu imekuwa kwamba wamemfuma na hizo kompyuta na nini bila idhini yake. Lakini kiufupi ni kwamba yeye mwenyewe asingelizia. Kwani unafikiri hizo zimetoka leo? Ni kwamba hizo nani zilikuwepo toka muda, sema kutokana na mazingira kwamba washikaji wamemchukua kwa ajili ya uchunguzi, wakavikuta hivyo vitu wakasambaza.
Kwa nini hivi vitu vinatokea kwa watu weusi tu? Mfano P Diddy na yeye Baltasar, kwa nini yani inakuwa ndo hivi yani?
Kwanza nicheke. Kuhusu P Diddy siwezi kuongea kwa sababu P Diddy hakuna hata video yake moja mtu ambaye anayo. Au wewe unayo mwanangu hata moja? Si scandal tunavyosikia hivi. Lakini mwamba tumeona kabisa mchongo kama hivyo, si unajua zile. Kwa kwenye masuala ya kwamba kwa nini yanatokea kwa watu weusi siwezi kutolea ufafanuzi kwa sababu ukichimba zaidi hata hao watu weupe ndo wameanzisha hayo mambo. Umeelewa? Na ndo waloanzisha hivyo vitu. Kwa kwenye swala watu weusi wanafanya kulikuza tu tuonekane na kutuharibia status zetu. Kwa ndo hivyo.
Lakini inasemekana kwamba vijana asasa madada zetu wanakuwaga na tamaa sana na watu ambao wana fedha. Mwisho wa siku inatokea matukio kama yale pale. Wewe kama wewe unaona ni kweli wadada wanakuwaga na tamaa katika mambo kama hayo, ndio maana vinakuta vitu kama hivi, au hizo ni scandal tu zinavyoongelewa?
Kwenye swala la tamaa, kila mtu ana tamaa. Inategemeana ni katika engo gani. Umeelewa? Hata wewe mwenyewe kuna vitu unavitamani kwenye maisha tofauti na hivyo tunavyoongea. Kwa hiyo swala la tamaa inategemeana pia na mtu umemwendea kwa vipi. Huwezi kufika tu kumwambia mtu tufanye kitu fulani bila kumwahidi kitu. Hao watu wenda wamefanya hivyo, kuna kitu waliahidiwa. Maana huwezi kunani hivi hivi bila nani. Kwa kuna vitu wamefanya mpaka wakafikia stage hiyo.
Mambo vipi mjomba?
Bana baridi fresh.
Kama kawa, unaitwa nani?
Bana naitwa KDB.
Unaishi wapi mjomba?
Mimi naishi humu humu Dar humu maeneo ya Kilungule.
Kuna mwamba ana trendi sana anaitwa Baltasar Engonga, anatokea Equatorial Guinea. Umepata kusikia taarifa yake ambayo ameifanya?
Yule mwamba bana, taarifa zake ninazo. Nimeziona, sio ninazo tu, nimeziona. Yule mwamba da. Bana, kusema ukweli kwa sisi wanaume da, kama katuheshimisha fulani hivi, lakini kwa upande wa nchi yao mwenyewe da tatizo. Kutokana na mazingira aliyofanya, kwa sababu da watu 400 baba si mchezo. Watu 400 sio mchezo kabisa mwanangu.
Wewe unampa pongezi mjomba?
Yule mwamba anastahili Ballon d'Or.
Usiniambie.
Anastahili tuzo.
Sasa hiyo tunzo yake inakuja kivipi kwamba wanawake 400 ni wengi sana?
Wengi, sio mchezo, wengi.
Kwenye jamii na athari gani sasa jambo kama hilo? Achana na kumpa Ballon d'Or.
Kwenye jamii kama jamii, kwa sababu athari inakuwa ndogo sana, kwa sababu wenyewe watu wenyewe waliofanyiwa hivyo ni watu wazima. Ingekuwa labda watoto, labda tungesema kweli kwenye jamii ina athari, lakini kwa sababu watu wazima na watu wanarekodiwa, wanaona wenyewe, kila mtu anaona, wao wanajuana wenyewe.
Wanajuana wenyewe.
Kwa hapo labda tu sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu kafanya vitu kwa kurekodi.
Mjomba pembeni yake mjomba. Unamuelewa kweli mwamba apewe Ballon d'Or?
Mimi nimemuelewa mjomba.
Apewe Ballon d'Or.
Apewe tuzo.
Wewe kwa maoni yako sasa unaona imekaa sawa hiyo?
Hiyo imekaa mahala pake.
Imekaa mahali pake.
Apewe Ballon d'Or, hapo ndo penyewe.
Haina athari katika jamii.
Haina athari yoyote.
Yoyote ile.
Haina.
Mfano sasa ndo mke wako au demu wako umemkuta katika mojawapo wa video katika zile 400, wewe unachukua hatua gani?
Hapo ndo kipengele hapo, lazima atembee mwanetu, lazima atembee.
Lazima atembee. Haina noma mjomba.
Bila kuchoka.